Huwapa nguvu wazimiao, huwaongeza nguvu yeye asiye na uwezo. Na tuombe. Baba, tumekuja mbele yako asubuhi njema tukikushukuru kwa sababu ya upendo ile umetupenda naye ukatuleta katika hii kikao nyumba yako Bwana, ili tukuje tukushukuru kwa njia ya pekee Bwana. Tunakuomba utuongoze na utupe nguvu na utupe uwezo ili tukutukuze na kwa njia ya kipekee Bwana, kwa maana wewe ndiye Mungu na wewe ndiye unaweza. Mambo yote tutafanya hapa yote yawe ya kukutukuza na ya kusifu jina lako, na ni katika jina lake Yesu tumeomba hata kuamini.
Bwana wa mabwana, unastahili. Nataka kusikia kanisa, Bwana wa mabwana, kanisa. Kanisa tuimbe. Unastahili ewe Yesu. One more time kanisa. Unastahili oh Mungu mwaminifu. Oh, na siku ya leo Baba, unastahili Yesu. Inua mikono kwake. Mungu wangu leo unastahili Yesu. Mpe utukufu wote Bwana wa mabwana. Unastahili. Sisi sote unastahili. Unastahili, unastahili, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Baba, katika jina la Yesu tuaja mbele zako adhuhuri ya leo Baba, tukikushukuru kwa siku ya leo Mungu wa Israeli Baba. Tazama ni wakati mwingine umetukusanyisha kwenye nyumba yako Mungu wa Israeli. Asante kwa neema na baraka yako Mungu wa Israeli Baba. Kufika hapa imegharimu mkono wako Baba. Twaja mbele zako Mungu wa Israeli tukiomba kusamehewa dhambi zetu Mungu wa Israeli, ambazo zaweza kufanya utuondolee kiti chako cha enzi Baba. Twajikabidhi mkononi mwako Mungu wa Israeli Baba, tukiomba kukumbukwa na wewe Mungu wa Israeli. Tazama ni wakati mwingine Baba tumekusanyika ili tuweze kushukuru jina lako Baba. Tupe upendo, amani na baraka iliyotoka kwako Baba. Naja mbele zako Mungu wa Israeli nikipeana kanisa letu mkononi mwako Baba. Tunajua ni mambo mengi yanayotendeka kwenye makanisa Mungu wa Israeli Baba, lakini kwa sababu ya neema na baraka zako Mungu wa Israeli umeweza kutupa amani Mungu wa Israeli, umeweza kutupa upendo Mungu wa Israeli. Hata hapa tumefika tunasema ni mkono wako umegharimika juu yetu Mungu wa Israeli. Tazama familia zote zilizosimamiwa kwenye nyumba hii Mungu wa Israeli. Tazama na patana na mahitaji ya Mungu wa Israeli, kila mtu na wakati wake Baba, hata ambao tunashirikiananga na wao Mungu wa Israeli na hawakuweza kufika Mungu wa Israeli kwa sababu mbalimbali Mungu wa Israeli, na wakabidhi mkononi mwako Baba. Utakapokuwa ukitukumbuka Mungu wa Israeli, pia na wao usiwasahau Baba. Kuna walio na wagonjwa Mungu wa Israeli kwenye mahospitali na kwenye manyumba Baba, hata kati yetu Mungu wa Israeli kuna wao wanao maumivu Mungu wa Israeli Baba. Patana na wao Mungu wa Israeli, kila mtu na wakati wake Baba. Shusha mkono wako wa neema na wa uponyaji Mungu wa Israeli juu yao Baba. Kila mtu Mungu wa Israeli anapoumwa Mungu wa Israeli Baba, uweze kumponya Mungu wa Israeli. Walio manyumbani Mungu wa Israeli hawakuweza kufika Mungu wa Israeli kwa sababu ya jambo moja ama lingine Mungu wa Israeli, na wakabidhi mkononi mwako Baba. Tutakapoungana na wao wakati mwingine hatutasahau kusema ni asante na kukuinua Baba. Tumeleta watoto wetu mikononi mwako Baba. Ni baraka uliyotupa ya Mungu wa Israeli Baba. Tunaanza na wanarika Mungu wa Israeli Baba, na wakabidhi mkononi mwako Mungu wa Israeli. Kuwa wakuwakumbuka Mungu wa Israeli, endanisha na wao watakapokuwa wakitoka na wakirudi Mungu wa Israeli. Wengine wanaotafuta makazi Baba, wasiweze kuvunjika mioyo Mungu wa Israeli Baba. Nyosha mkono wako juu yao Mungu wa Israeli Baba, popote watakapokuwa wakitembea Baba, wacha wao wamezingirwa na Roho wako Mtakatifu Baba. Tunajua wengi wanapotelea kwenye mambo yasiyo Yasiyoeleweka Mungu wa Israeli Baba, lakini hawa wetu tumewaficha mikononi mwako Baba, uzidi kuwaongoza na kuwatakasa Mungu wa Israeli. Hata wale wadogo Mungu wa Israeli wanaoenda shule asubuhi na kurudi jioni Baba, tuwakabidhi mikononi mwako Baba. Watakapokuwa wakitoka na wakirudi Baba, wacha mkono wako uwe juu yako Mungu, juu yao Mungu wa Israeli Baba, wazingire na damu ya mwanao Yesu Kristo Baba. Huwa wanatengamana na watoto wa aina mbalimbali Baba, lakini hawa wetu tunasema umewazingira Baba, umewaficha kwenye mabavu yako Mungu wa Israeli Baba. Hakuna atakayeona mabaya Mungu wa Israeli Baba. Hata walio mashuleni ya bweni Mungu wa Israeli, tuwakabidhi mikononi mwako Baba. Watakapokuwa kuwa wakisoma Mungu wa Israeli Baba, uwaongoze na uwe nao Baba. Wacha favor yako iwe juu yao Mungu wa Israeli Baba. Watakaporudi wakiwa salama Mungu wa Israeli, sifa na utukufu zitakurudia Mungu wa Israeli. Naja mbele zako Mungu wa Israeli nikipeana mabiashara yetu mikononi mwako Mungu wa Israeli. Ni wewe umetupa wakati huu mgumu Mungu wa Israeli Baba. Tunaomba neema yako Mungu wa Israeli Baba. Tunaomba baraka Mungu wa Israeli kwenye makazi yetu Mungu wa Israeli Baba. Utakapofanya hivyo sifa na utukufu zitakurudia Baba. Hata walio na mahitaji tofauti Mungu wa Israeli, ili waweze kuwa na amani kutoka kwako Baba, wakumbukwe na watendee mema Mungu wa Israeli. Tunaona nchi yetu wakati iko na wakati mgumu Mungu wa Israeli Baba, lakini tunakapokulilia Mungu wa Israeli utatukumbuka Baba. Ikiwa ni kukosa tumekosa Mungu wa Israeli, utusamehe Mungu wa Israeli uweze kutukumbuka Baba, ili tuwe na amani na baraka itokayo kwako Mungu wa Israeli Baba. Kazi yote Mungu wa Israeli unayotupa Mungu wa Israeli uweze kutukumbusha, ili Mungu wa Israeli usiweze kutuondokea Baba. Wakati huu mgumu Mungu wa Israeli tuwajipeana mikononi mwako, utukumbuke, ututakase Baba. Hata wakati huu tunapoanza ibada ya pili Mungu wa Israeli, na ikabidhi mikononi mwako Mungu wa Israeli Baba. Mnenaji wetu twampeana mkononi mwako Mungu wa Israeli, ili atakachokuwa kitufundisha Mungu wa Israeli, tusiingie tulivyo, tusitoke vile tuliingia Mungu wa Israeli Baba. Hata wasomaji wetu wote tuwakabidhi mikononi mwako Baba. Watakapokuwa wakisoma Mungu wa Israeli, wacha waone roho wako, lakini wasijione Mungu wa Israeli. Tutakapotamatisha tukiwa salama, sifa na utukufu zitakurudia Baba. Asante kwa neema na baraka na upendo uliotoka kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Wako na uje, mapenzi yako yatimizwe.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Tũthiaga haha tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Haha tũrĩ tiho tũthiaga, haha tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga.
Neighbor, be my accountability partner. You know there is a difference between a killer and a keeper. Are we together? A difference between a who and who? Don't be the killer of your neighbor's vision and purpose and goals and dreams. That akitokelezea tu na kakitu akwambia, unajua mimi nilikuwa nafikiria, please wacha jaba wewe. Nini nakusubua? Like hiyo ni nini umeongea? Kwa ule msee ambaye you are a keeper, unamu-encourage through na unamwambia even if you did not make it exactly, you still are near and close. Tuko together? Be your brother's keeper. Taka kujua ako wapi. Kama sasa tulikuwa na deluge on Friday, how many people did you reach out to? Hawa ambao wako hapa, how many did you reach out to? Mko vipi? Are all your people okay? Mko intact? Mko tu sawa? Are you at home? Ama wewe ulikaa tu na ukalala, bora mom and dad wako tu sawa, uncle wako, sijui kuzo wako tu sawa, hao wengine mjibambe. Tuko pamoja? Be your brother's keeper, so that tutakapo succeed, mvua ikikuja hiyo ambayo tumeisema hapa, tutakuwa sisi wote na tutabarikiwa pamoja, tutareap together. Do not be a killer, but be a... Si uangalie neighbor yako uone kama anakaa killer. Anakill watu na magossip na manini na nini na kuwa backbite na kuwagongea right, left and center. Yeah? Yeah? Bro, kama we ni killer, urepent leo, si ndio? Tuombeni. Twaliinua na kulitukuza jina lako e Mungu Baba, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Asanti kwa ajili ya hawa watoto ambao umetupa, ni kipawa ambacho umetunuku kwetu, e Mfalme uishie, na ukawaweka mikononi mwetu ili tuendelee kuwalea in the areas that you would want us to guide them and instruct them, O Jehovah God. They are arrows in our hands, our Father. Jehovah God, my Father, we pray as we dedicate them to you today and ask you that you may come through for them in every good way, O God, as they pursue keeping one another and not killing each other. O God, Lord, we pray that you're going to provide them wisdom, intelligence, and every equipment and tools that are needed so they can be keepers for real. So that one day you will not come asking them, where is your brother? And they will ignorantly answer like Cain, O Jehovah God. My God, I pray that none of them will find themselves killing the dreams of another, but they will always be there to help one another to recognize who they are and be able to achieve the desire they've gotten deep down their hearts, O God. Some of them may feel like they have fallen short of their dreams, but I want to thank you, our Father, glorious God, because you who is the giver of every dream, you still can be able to help them incubate until they hatch. At times the journey may seem longer, but one day they will achieve and they will glorify your name, O God. We thank you together with them, O dear Lord, and we pray that wherever they go, you watch over them night and day, O my Father. Order their footsteps in righteousness, O our God. And Jehovah God, when you take them out and return them back, especially now that some of them are even navigating their love life, oh God, may they not attract toxic, oh Father, but my God, may they attract people who are going to be calm and cool and people who are able to reason together with them, Jehovah God. My Father, I pray that they will not waste themselves, oh God. They will not be so disappointed to a point of running after self-sabotaging coping mechanisms, Father, but they will always look up to you, lift up their eyes to you, O Jehovah, so that you may answer their prayer and their cry, even the desires that are not known to them, O Jehovah, because you are able to do exceedingly abundantly greater more than we ask of you. May you come through for them, dear Lord. Continue equipping them, not only for the church, but also for the world, because even nations are going to open doors for them. Increase them in every good way, because you're righteous and gracious. These ones are representative of many others out there, O God. If these ones are taken care of and covered, and those others are exposed to the evil, even these ones are not safe. Therefore, we pray for every young adult, every teenager, every youth, oh God, may you come through for them and cover them with your precious blood of Jesus. And dear Lord, meet with them at the very point of their needs. Those who are our children and we do not know where they are, locate them and return them home. We give you praise, we give you honor, for you always hear us. In Jesus' name we pray in thanksgiving. Kitu ya mwisho, usiende ukufe na uko na mawazo, ma hopelessness, manini, you do not know who to talk to. If you feel like you're hitting rock bottom, I'm here. Come, let us talk.
Na 5 hadi wa 27. Mutafananisha na nani? Basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu mukaone. Ni nani aliyesiumba hizi, aliyesiumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, asiita sote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake. Hapana moja isiyokuwapo mahali pake. Mbona unasema, he Yakobo? Mbona unasema, he Israeli, njia yangu imefichwa Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu. Mungu wangu asiangalie. Aliyewasomea ni Lucy na neno inaendelea.
Praise God. Somo letu la pili latoka katika kitabu cha Isaya 40 kuanzia mstari wa 27 hadi 31. Na atakayewasomea ni Lucy Gataka na nimeokoka Kristo ni Bwana. Na tusome kama mmepata. Mbona unasema e Yakobo? Mbona unanena kuanzia 28 hadi 31. Je, wewe hukujua, hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hauchoki, akili zake hazichunguziki, huwapa nguvu wazimiao, huwaongoza wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapita mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana alibariki neno lake.
Hakika Kristo tumekiri ya kwamba sisi ni wana wako kweli. Baba, tunaomba ya kwamba utujulishe mienendo na mambo ambayo tunastahili kuyaelewa ili tuishi kama wana wako kweli, hivyo ambavyo tumekiri. Na ukitenda haya kupitia Roho wako Mtakatifu, sifa na utukufu ni kwako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Niko na furaha kubwa sana siku ya leo, hata tunapoongea kuhusu nguvu mpya na tumaini, ya kwamba siku ya leo ni siku ambayo Yesu Kristo ama Mungu mwenyewe, hata tunapoendelea kujitayarisha kwa sababu ya mapito aliyoyapitia hata kifo chake na kutuokoa, ya kwamba anatuambia ya kwamba nimewaahidi nguvu mpya na tumaini. Na tukipewa neno tulilolisomewa la kutuongoza, that is Isaiah 40 mstari wa 29, tukapewa vizuri ili tuweze kuisoma pamoja na tuone, je, atawezaje kutupa hiyo neema ama nguvu mpya. Tusome vizuri, 1 2 go. Huwapa nguvu wazimiao, humuongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Elewa ya kwamba hawa ni wana wa Israeli wakati ambapo walikuwa katika hali ngumu sana. Walikuwa wanaogopa kwa sababu hawa ni Waashuri ambao wanawatesa, wanawadhulumu, wanawafanyia mambo ambayo ni mazito na magumu ya kuwagandamiza na kuwafinya. Nao pia walikuwa wanaambiwa kunayo matarajio ya kwamba mtakuwa mateka wa Babiloni. Na kwa hivyo walikuwa katikati hapa, kati ya Waashuri na Babiloni, mahali ambapo walikuwa na uoga mwingi sana, mioyo yao ilikuwa imefinyika, walikuwa wamekufa roho na mambo mingi sana hawangeweza kuyafanya, hata ikawa ya kwamba wakati mwingine kumwabudu Mungu ni vigumu, maana wanaona ni kama nguvu imewaishia. Naye Isaya akatumwa kwao na akaambiwa, enenda Waambie ya kwamba mimi nawapa nguvu wazimiao. Yule ambaye anazimia ni kama yule mtu amefaint, anaonekana hata pumzi hana, hata kupumua kwake ni shida. Huyu mtu anaonekana ni kama kwamba ataondoka, atatuacha, ako karibu kufa. Anasema nampa huyo nguvu aliyekuwa anazimia, namuinua tena, namsimamisha tena. Na ndio maana huwa tunaimba wimbo unasema derereka derereko kadirerera, derereka derereko kadirerera, derereka derereko kadirerera, kadugamia wega na iguru. Si tunaijua hiyo wimbo? Ni huyu mwenye anazimia amefika mahali pa kuerereka. Na niliulizwa na mtu kuerereka ni nini, ningependa ni explain ya kwamba ni kama vile ambavyo tunaona mti umeyumbishwa na upepo na umeinamishwa na upepo ulio mkuu kabisa, imeinama na ni mti kubwa. Unaona ile mti imeinama, iko karibu kuvunjika, ile haki itakatika yote, itakatwa na huu upepo. Inainama kabisa karibu kuguza chini, unaona tena imeinuka tena. Yale mawimbi ambayo yalikuwa yameivuta kule chini ndio hiyo hiyo inainua ule mti. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo anasema ya kwamba wakati unakaa kuzimia, hicho ambacho kilikuwa kimekufanya ukae kuzimia, hicho hicho, hiyo ambayo watu walifikiria itakumaliza, ndiyo itakayokuwa ya kukuinua ikusimamishe. Bwana asifiwe. Na anaendelea kusema, namuongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Wakati huna uwezo, labda inamaanisha huna fedha, labda huna cheo, humjui yeyote, huna ule uwezo mwingi, hata kujiongea mbele ya watu huwezangi. Anasema huyo asiye na nguvu, mimi nikiwa Mungu ninamuweka nguvu na ninampa ule uwezo. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo siku ya leo tunapoendelea kuangazia hili neno, ningependa uelewe ya kwamba hata kama nguvu yako ni kidogo, hata kama ni kidogo sana, elewa ya kwamba kunaye Mungu atakayeinuka na akutie nguvu na akusimamishe tena, kwa sababu yeye ni mweza yote. Nguvu zote na mamlaka ziko mikononi mwake. Na Isaya alipoendelea kuwaongelesha akawaambia mambo matatu ninayotaka tuyaangazie. Jambo la kwanza, aliwaambia ya kwamba Mungu ni Mungu wa nafasi nyingine. Ambia mwenzako kwa lugha ya Kimombo, God of another chance. Wakati ambapo unahisi ni kama kwamba umeinama kabisa, ni kuisha unaisha. Na tunaweza pewa Isaiah 41 verse 14. Isaiah 41 verse 14. Tuweze kuona vile ambavyo alimnenea Yakobo ambaye alikuwa anaona kabisa mimi nimeisha, nimefika mwisho, hakuna anayeweza kunisikiza, hakuna anayeweza kunisaidia sasa. Wakati huu ambapo Yakobo mtoto wake Yusufu ameletewa ripoti ya kwamba mtoto wako ameraruliwa na wanyama na amekufa, ako pale katika hali ya mimi sina uwezo. How did I happen kutuma mtoto wangu na sikuwa na yeye, labda ningemuokoa, amekufa tu, ako tu pale. Biblia inasema ya kwamba aliongeleshwa naye Mungu na akaambiwa one to go. Na hapa kwa Yakobo, uondoe Yakobo na uweke jina yako, maana you are prophesying to yourself, unajitabiria wewe mwenyewe, unajiombea wewe mwenyewe, unajisemea mema, maana Biblia hii ni yako na yangu, tuliachiwa hili neno, ni pumzi yake Mungu. Hebu tusome 1 2 go. Usiogope wa mwene uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Praise the name of Jesus. Serikali iingililie kati, isiingililie. Biashara yako ikae ni kama duni ama haiinuki. Mungu alimnenea Yakobo na kwanza alimuita mdudu. Kwa lugha ya Kikuyu inasema Jakubu kagunyo gaka. Praise the name of the Lord. Hata si ile kubwa, ni kale kadogo. Hivi kumaanisha kwamba nikikanyanga hivi na mguu hata hakuna mtu atajua nimekanyanga chochote. Kuna uwezekano hivyo ndivyo unaonekana hata kwenu mahali ambapo umezaliwa. Wale ambao mmezaliwa na mmelelewa na wao, labda wewe hata ni firstborn, wanakuangalia wanakushangaa, wewe nawe, kwani ulikuwa unafanya nini hii maisha yote, hiyo miaka yote uko nayo, umefanya nini na nini, umepata nini? Usiogope wewe unayekaa mdudu.
Bwana asifiwe. Kwa sababu neno limesema ya kwamba mimi ndiye niliye Mungu wako na nitakusaidia. Hutahitaji usaidizi wa wale ambao wanakujua, hutahitaji usaidizi wa walio na fedha nyingi, hutahitaji usaidizi wa wale mlioko nao katika fellowship. Kuna Mungu atakaye kusaidia. Praise the name of the Lord. Lakini hili nalo inahitaji ujishikie na uikiri kila wakati, uwe unakumbusha Mungu, uliniambia utatembea nami, unaona venye amesema mimi nitakusaidia. Jioni ya leo ukienda, omba na umwambie, si ni wewe ulisema utanisaidia? Basi njoo hapa, shida iko hapa, mambo ambayo nataka usaidizi ni hapa. Praise the name of the Lord. Na ukimulilia na ukimuita, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Ukimtumainia atakujaza nguvu vile ambavyo alimjaza Elijah. Sio wewe wa kwanza. Elijah alifika mahali nguvu zikamuishia, akaenda akalala chini ya mti. Akiwa pale akili yake ilikuwa hata akapanua mdomo wake akaambia Mungu, heri sasa nikufe, akiwa pale. Na ikawa ya kwamba amefika mwisho, amesombwa na maji na wingi wake, hata imefika mahali amesema, basi wacha tu nikufe. Lakini Biblia inasema nini? Aliletewa mkate na maziwa. Elijah, Elijah, ũkĩrorie no nyue, tondũ rĩu nĩũgũthiĩ matukũ maingĩ, nawe mũrũ na mwarĩ wĩmenyerere, tondũ Jezebeli nĩakwĩhĩtĩire. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo sio wewe wa kwanza, sio wewe wa kusengenywa mpaka una feel ni kama utapoteza maisha yako sasa, kwa sababu mambo ambayo imesemekana ni mambo ambayo ni mazito, yamekuja yamegonga nini marriage yako, yamegonga watoto wako, yamekutoa kwa familia. Sio wewe wa kwanza. Si uambie mwenzako sio wewe wa kwanza. Sio wewe wa kwanza kuinukiwa na kanisa na fellowship. Wale watu ambao mnaomba na wao, mnakula na wao, arĩa twanarĩa na tũkanyua nao, na tũkarara tũgĩthekania, tukahungura kĩrugo-inĩ kĩmwe, makongana moige ũyũ tũtimũĩ, makongana moige ũyũ tũtimũĩ, moria Yunani mũmũigĩire kĩ, moe kĩandĩki na irũa mandĩke, ũyũ ndoĩkaine ti mũgũkũ. Praise the name of the Lord. Si wewe wa kwanza. Kuna wengi walikataliwa, wakarushwa nje, wakasemekana si wa huku. Imagine na mnaenda district na wao wanasimama tu wakati uko kwenye janga, wanasema hatumjui, hatumuonangi, huyu si memba, hakujangi mahali ambapo huwa tunaenda. Si umwambie si wewe wa kwanza. Wacha fujo nyingi. Kuna wengine ambao walikuwa hapo mbele yako. Praise the name of the Lord. Na Mungu akasema ya kwamba si wao watakusaidia, ni nani? Ni mimi nitakaye kusaidia. Ye mwenyewe amejiweka pale, amesema ni mimi nitasaidia hao watoto wako ambao wamepotelea kwa bangi, nitawasaidia ambao wanakaa ni kama walisahaulika, ambao hawana kazi, ambao wanakaa walevi, ambao wanakaa mambo hayo yote. Si wewe, si nani, ni mimi Mungu wako. Number 2, na pia tunaweza pewa Jeremiah before tuende number 2, Jeremiah 17:18, ambalo ni somo ninalipenda sana. Mungu akikuja kukusaidia si kama binadamu. Biblia inasema Jeremiah, good. 1, 2, go. Na sasa ngoja, anza kuwaona na kuwahesabu. Labda ni dada zako na ndugu zako, labda ni maneighbor, labda ni wale ambao mnaenda fellowship na wao na mnaomba, lakini wameishi kukuangalia kama mtu ambaye hana maana. Waambie sasa, 1, 2, go. Na waaibike watu wanaoniudhi.
lakini nisiaibike mimi, na waone hofu kuu, lakini mimi nisione hofu kuu. Ulete juu yao usiku na uovu, uwaangamize maangamizo maradufu. Hili ni ombi ambalo Yeremia aliomba kwa sababu ya maadui yake. Lakini 17, ukirudi hapo 17, hebu rudi verse, not 17, rudi verse 8 uone venye ameambiwa. Yeye mwenyewe ameomba wasione amani, waaibike, wewe mwenyewe uniinue, uniwekelee mahali juu, waone, unitengenezee meza mbele ya watesi wangu. Praise the name of the Lord. Wenyewe waone watoto wangu wakiinuliwa, wale ambao walisema hawawezi inuka, wale ambao walisema si watu. One day, wacheni niwaambie kitu. Sisi tulipooana na Waweru tulikuwa maskini hohehahe. Na kwa hivyo hata tulipowapata watoto, na unajua umaskini ni kama inakuanga mlango imefunga saidi hii ya fedha, imefungua hii pande ingine ya kupata watoto. Mtu anawapata. Serious, amuonangi slums venye kuko. Na uende kule Ruda uone venye kuko deserted, lakini slums mtu akianza ni kama risasi, trrr, hakuna kusimamia. Sasa mimi nilikuwa hivyo. Sasa niko na watoto lakini tuko na shida mi. Sasa napi, hiyo ilikuwa time ya napi, haikuwa time ya diaper. Napi zenye tunatumia ni gani? Mimi hatuna pesa ya kununua. So mimi nachukua nguo zangu zile mzee ama zake, nararua, nazifanya nini? Napi. Sasa ninafua, ninaanika. Yule ambaye alikuwa ameturentisha nyumba was just a young lady, hakuwa ameolewa. Sasa amekuja siku moja kwa kamba, na ujue hakuwa anaanika hapo, si yeye ni Bombe, si ndio? Haaniki chochote, hata nguo zake haaniki hiyo side, kwa ile side ingine. Amepata nimeanika pale juu, amekuja amechukua kamti, amekuja akisema, wamwene, wamwene, taheria ndangarici haha, na ana point hivi na mti, ondoa hizi matambara wapi? Na sijui ananiambia niondoe ni kwa nini, na yeye haaniki. Teheria ndangarici haha. Na saa hiyo mimi ni yule mtu ambaye ana preach Yesu, bado nilikuwa nahubiri Yesu, naambia watu haleluya, the Lord is able, na ndangari. Mungu ni muweza. Na nilikuwa wa praise and worship, nikishika hapo mic nasema anaweza, anaweza. Mtu anakuangalia anashangaa, uliku anaweza nini? Na dame ndangari. Sasa zenye zilikuwa zinaambiwa zitolee zilikuwa za mtoto wetu wa kwanza ambaye anaitwa Alex. So Mungu akaendelea nasi, tukakaa, tukaendelea, tukakaa. And the children grew. Watoto waliendelea kugrow. By the way, shida haifanyi watoto ati wasimame static. Wanaendanga wakisongaga. By the way, wanagrow haraka. Ushawahi jua au watoto ambao wanalelewa hivyo hata magonjwa inakuanga kidogo sana. Utapata mtoto amenyeshewa na mvua hapo na ako nusu uchi. Wako umemweka makoti, sijui magambut, sijui nini, na ni yeye saa zote matemperature. Huyu hakuna, anakuja anachukuliwa, anaoshwa karibu na maji baridi, anawekelewa kwa kitanda, analala, hakuna ugonjwa. Sasa wamegrow na wamefika hapo. So one day tulihama huko. Sasa Mungu alipoendelea kutupanua tukahama, lakini hatukuhamia bali, tulihama kutoka hapa hii plot tukaenda ile plot. Kwa hivyo tukienda home tunapitia hapa ambapo tulikuwa tunatoa dagari hapa, tunaenda kule ambapo Mungu ametupanuli. Sasa ikafika tulikuwa na gari na yeye pia ako na gari, tumempata na ni nani ana drive? Alex mwene dagari. Are we together? Ni yeye ana drive na tumempata amekwama hapa kwa kona ya kuingia kwake. Kwa nini? Gari betri imeisha, sijui ni kuisha ama ni kuachilia. Kwa hivyo ametusimamisha, ameuliza, haiya, gaka nĩ kahĩĩ karĩa? Nikataka niongezee karia kandangari, lakini roho akakuwa karibu sana na midomo, akaniambia, wa mwene, wacha utoto, nyamaza. Nikamwambia ni kenyewe. Akasema anaweza nisaidia kugurumisha hii gari.
Nikamwambia yeye atakusaidia. Ale akamwambia fungua, akafungua, akaenda akaangalia angalia, akasema hata si betri iko na shida, ni terminal imeachilia. Na yeye anamuuliza terminal ni nini? Alex mwenye dagari anamuexplainia terminal ni nini. Are we together? Kwa sababu Mungu akiamua kukutengenezea meza, si uambie mwenzako meza yangu iko karibu. Anaitengeneza mbele ya watesi wako. Praise the name of Jesus. Aliyekuwa na dagari ni yeye amekuwa usaidizi wa yeye, ni dereva na yeye ni dereva. Kuna utofauti? He handu ndangari ciihũrĩte ũthiũ. Praise the name of Jesus. Mungu akikutoa, anakutoa chini, anakuweka kati, anakutoa kati, anakuweka wapi? Praise the name of Jesus. Tuendelee. Oh, verse 8 inasema maana atakuwa kama mti. Si ujiweke hapo sasa, useme nitakuwa. 1 2 go. Maana nitakuwa kama mti uliopandwa kando na maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Sitaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani langu litakuwa mbichi, wala sitahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala sitaacha kuzaa matunda. Praise the name of Jesus. Enda ujitabirie kila wakati ya kwamba hata wakati huu mambo inaonekana ni magumu sana katika nchi yetu, kwa kila mmoja wetu ni kilio, ni nini, tumekaakaa hivi, ni janga la maji limeingia, tumekaakaa kidogo tumebomolewa, tumekaakaa kidogo tumefungiwa sijui wapi. Hatutaacha kuzaa mazao na matunda yaliyo mema. Praise the name of Jesus. Na watoto wetu watanawiri, maisha yetu itanawiri, marriage yetu itanawiri, kila kitu chochote kilicho chetu kitanawiri kwa sababu ya Mungu. Ukijitabiria, lakini usipojitabiria shauri yako. Number 2, nguvu ya binadamu iko na limit. Kwa hivyo nikisema na kimombo, human strength has a limit. Mwanadamu anaweza fika hapa na afike mwisho, isn't it? Si hata kukufa huwa wanakufa. Lakini kuna yule ambaye ni Mungu aishie milele. Nguvu zake ni za milele na milele. Tumesoma hapo verse 31 ya Isaia. Hebu enda hapo verse 31, ni 30 ama ni 31? Mahali anasema ya kwamba hata vijana wanapotea nguvu. Ni verse 30. Inasema hata vijana huchoka na kulegea, na vijana wanaume hujikwaa na kuanguka. Praise the name of the Lord. Kama ulikuwa unatumainia huyo kijana akubebe akuvukishe, pia yeye anaweza sombwa na maji, isn't it? Kama ulikuwa unamtegemea huyo rais tuliyemchagua na tulitokea mapema sana, tulikuwa tunaenda tukidance tugokira tene. Woo! Si tuliamuka na tukachagua. Tuligojea ya kwamba hivyo tulivyochaguana, hivyo tulivyoweka kura yetu kwa wa politicians wote ambao tumewachagua, watakuwa na usaidizi kwetu. Wamepata ule usaidizi? Wametufanyia. Watoto wetu wengine wanalia kwa school fees. Watoto wetu wako na kazi. Watoto wetu wengine wamefika mahali wamesema afadhali maisha yao iishe wajiue. Si wamefika hapo? Barabara zetu ziko ama bado mnaenda Singapore? Nyinyi mnaenda Singapore ama mnaenda Singapore? Ni wapi mnaelekea? Kuna watu wamepoteza magari, si ndio? Lakini anasema huyo tu ni binadamu, nguvu yake inafika mwisho. Mtu anaweza ringa, anaweza kuonyesha ako na mali, anaweza kuonyesha vile ambavyo ako na nguvu, lakini nguvu yake huwa inafika wapi? Inafika mwisho. Nikiwa college ya theology, umesikia sisi tulikuwa wale maskini hohehahe, na mimi sikusoma nikiwa mwanarika kwa sababu baba yangu alipokufa ni kama alikufa na pesa. So mimi nikaolewa na nikaona ni kama masomo imefika mwisho. Nikiwa nimeolewa katika huo huo umaskini tu, Tukapata pesa kidogo na uwezo kidogo, nikaingia college. Ilikuwa tu ya kuingia. Nikiwa huko nikajiambia wacha niandike barua ya kuuliza sponsorship. Yule mchungaji ambaye alikuwa principal, nilikuwa nafanya diploma in theology, aliyekuwa principal alikuwa wale ambao wanaitwa sijui ni venerable wa ACK. Na majority of the students kwa hiyo college walikuwa wa ACK. St. Paul ilikuwa huo wakati ACK, PCEA, Methodist. So majority walikuwa ACK. So nimeandika barua na huyu principal alikuwa anawekea watu signature yake na muhuri, ndio hii barua ikienda abroad unapewa hiyo nini sponsorship. So mi nikaenda kwa bishop wa Nakuru, nikaenda kwake nikamwambia mimi nataka nipewe sponsorship kwa sababu niko kwa hii shule na mimi ninasoma, hata ingawa mimi ni Presbyterian ninasoma huku theology. Kaniambia ni sawa, I have no problem. Ikasainiwa na nikapewa. Ilipokuja kwa principal ikawa ya kwamba wakati nimesainiwa pesa ya mwaka mmoja ilikuwa 90,000 na nimepewa zote na mzungu. Si yeye ametoa kwa mfuko yake, si principal ametoa, si nani, mdhogo, mzungu ambaye hujui. 90 amenipea, lakini wakati imerudi huo mwaka fees ikawa imeincrease na 100. Mzungu akaandikia principal email akamuuliza fees ya Rebecca ni 90 ama 100? Unasikia swali imeulizwa gani? Ni 90 ama ni si kierehere o, nani alimpea o, yeye ni wa kanisa gani o? Hizo ni stori zako za jaba. Mi nimeuliza ni 90 kana ni igana. Principal akajua nimepata nafasi. Shetani akitaka kukutumia anatengenezanga nini pulpit. Akamhubiria, na saa hiyo ni venerable mchungaji ambaye ametiwa mafuta. Akaandikia mzungu huyu hata ni PCEA, na wewe unapeaga watu wa ACK, na PCEA hata haitawahi muordain, haitawahi mpea kazi, ni kupoteza unapoteza pesa. Akaandika a lot of nonsense. Barua kwenda kwa mzungu. Mzungu si unajua tu hapendangi kuona kadosari hivi. Alipoona hiyo question mark aka cancel all the donation yenye nilikuwa nimepewa ya 2 years, kwa sababu nilikuwa nasoma 2 years. Ningepewa 100, 100, aka cancel. Sasa principal amekuja kwa class, ametupata, amesema my pen is powerful. Na tulikuwa tumekosana na yeye kwa sababu yeye kuna mambo zingine alikuwa anataka chini ya maji, the bottom power. Si mnajua kuna wale watu wana operate na the bottom power. Na mimi nikamwambia unge watch ndaigua nawe. Praise the name of Jesus. Sasa akakuja kwa class, nilikuwa nakaa kwa kiti ya mbele kule mwisho. Kasema my pen is powerful, I cancelled your donation and so tomorrow you are going home. Na mimi nikamwambia kwa hiyo hiyo class tu, nikamwambia na mimi wacha nikuambie, nilikuwa nimepewa fees na ikamalizika, kwenye ulirudisha endea. Ukiniona nimetoka huku nimeenda nyumbani kwa sababu ya fees, oje teng'ang'a. Na hiyo nimemaliza, nikamwambia nitakula, nitakunywa, nitasoma na nilale. But nikamwambia wacha nikuambie kitu moja. I have a father in heaven. By the time nitakuwa ninatoka huku, nitakuwa na mambo matatu. Number one, I will be the best student. Award ya dean ni mimi nitapewa na utaona nikipewa. Number two, sitakuwa na fees hata dururu nikitoka hapa. And number three, nitakuwa nimepewa vitabu. Hao wazungu walikuwa wanapeana packages of books kwa wale students wana perform vizuri. Nikamwambia my library will be built na hao wazungu. Nitapewa package ya vitabu nikitoka hapa. Lakini hiyo kesho yenye unasema niendee fees, hata wewe unaweza endea. Nilikuwa nimemalizana na sikuenda, I never went. Akasema my pen is powerful. But akasahau there is a more powerful pen that comes from above. 2 days after that nikaingia tu internet. Nikaona watu wanapeana scholarship, nikajaza. Haikuhitaji signature yake, haikuhitaji kalamu yake. Online. Nimetafuta mtu wa kunirifari, nikakuja kwa mchungaji mmoja hapa Keviko, alikuwa mchungaji wa Keviko PCEA. Nikaenda kwake, akaniwekea signature online. Nikascan, nikarudisha, nikapewa fees yote na ikakuwa excess.
Praise the name of Jesus. Yeye na karamu zake to hell. Praise the name of the Lord. Nguvu ya binadamu, hata huyo anko yako, hata huyo ambaye umemtegemea sana na unaona ni yeye atakusaidia na asaidie watoto wako, hata kufa anaweza kufa. Praise the name of the Lord. Isaiah aliambiwa announce na uambie watu. Ukisoma from verse 1 hii ya 40, verse 1 hapo verse 3 utaona ya kwamba ameambiwa ambia wanadamu ni mavumbi tu. Binadamu ni mavumbi, mwili wake wanyauka kama ua. Praise the name of Jesus. Asikuringie, asikuonyeshe ni kama ni yeye anaon dunia. Pia yeye anaweza enda akiendanga. Point number 3 na ndio ya mwisho. Lakini tunaweza somewa hapo kwa strength is limited. Nikijua strength yangu ni limited, nifanye nini? Tupewe 2 Corinthians 12 verse 19. 2 Corinthians, wa Korintho wa pili, mlango ni wa 12 na mstari wa 9. Ili nijue kama strength yangu ni kidogo hivyo, basi nifanye nini mimi? Nitawezaje kuendelea na maisha? Nitawezaje kusimama? Nimesema chapter 12 and verse 9. Inasema, lakini aliniambia, neema yangu inakutosha, kwa kuwa uweza wangu hukamilika katika udhaifu. Kwa hivyo nitajisifu kwa furaha zaidi kuhusu udhaifu wangu, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Praise the name of the Lord. Neema ya Kristo itutoshe. Mahali palipo na udhaifu, neema hiyo ya Yesu ikutoshe. Hata wakati unaona ya kwamba kila jambo, kila mambo, kila neno ukilisema linakaa ni kama ya kwamba ni upepo tu. Neema ya Kristo itutoshe. Point number 3 ni ya kwamba waiting is a process of renewal. Waiting is a process of renewal. Ukisoma hapo mstari wa mwisho 31 of chapter 40, tashinda nikikurudisha hivi na hivi. Haya, Isaiah 40 verse 31 inasema, na tusome pamoja. 31, 1 2 go. Bali wao wamgojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Wanaomngojea Bwana wanauishwa, wanapewa nguvu mpya. Kwa hivyo waiting results to renewal. Praise the name of the Lord. Kungojea kwako si bure. Renewal ya tai huwa inakuja aje? Kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, tai mwenyewe huwa ana notice ama anajua ya kwamba mabawa yangu yamechafuka, kwa sababu tawi anapanda kule juu kabisa na mabawa yake. Akipanda kule juu anaokota vumbi nyingi sana ambayo iko na tumawe tudogo. Kwa hivyo akienda kupiga yale mabawa anajihisi ni kana kwamba haya mabawa yamechoka sana, ni mazito mno. Kuna mambo ambayo ninajihisi ni kana kwamba nimebebana nayo, ninataka ama ningetamani nipumzike. Na unaona ya kwamba huyu tai anapopaa kule juu na akajua ya kwamba haya mabawa yako na uzito, anafanya nini? Wale ambao wamesoma historia wanatuambia ya kwamba they periodically shed their feathers. Wanamwaga mabawa zao. Ambia mwenzako mwaga. Hicho ambacho umebebana nacho miaka nenda miaka rudi, sijui nilifanyiwa nini, sijui waliniambia hivi, sijui fellowship ilifanya, sijui watu wetu wakaniambia, sijui hawa gava walifanya, sijui mambo hayo yote yamefanya hata ukitaka kuomba, hata ukitaka kuimba, hata ukitaka kusifu, hata ukitaka kurukaruka, wewe ni mzito sana. Ndio maana mwimbaji aliimba na akasema, jaora mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca, njaũra mĩrigo yothe. Huyo mwingine akajibu akasema, nĩngwĩyaũra niĩ, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Kuna ile ya kuondolewa na Mungu na kuna ile yako ya kufanya nini? Ya kuondoa. Sasa tai anaelewa hii ni yangu ya kuondoa, anaenda anatoa ile mabawa yote. Na wakati unatoa ile mabawa ama tai anapotoa ile mabawa, hawezi sasa basi kupuruka juu vile ambavyo alikuwa anapuruka. Ndio maana unapata ya kwamba mtu mwingine ambaye mlikuwa mnamuona kila wakati ni kurukaruka ni nini, ameanza kumwaga yale mabawa, hamumuoni sana. Kuna kuanga na a period of silence. Praise the name of the Lord. Msinishuku kila wakati mkiona ati sipatikani, ati oh, huyu tulikuwa tunaenda na yeye fellowship. Si lazima niwe nimetenda dhambi. Sometimes I'm shedding my feathers. Praise the name of the Lord. Ninayaondoa mazito yote na magumu yote ili na mimi nikichomoka, my friend, life yangu will never be the same again. Kwa hivyo shedding of the feathers. Number 2 ya tai, hivi ambavyo tumeambiwa watakuwa watu wakipanda juu kwa mabawa ama bawa kama tai. Haupandi tu hivyo. Namba 2 yake ni ya kwamba wanapenda sana kupanda juu wakielekea kwa mawimbi. Wanaelekea kwa mawimbi, riding on the storm, riding on the storm. Wao si kupotelea, wanapoteleanga mawimbi, wanaiface. Anakaa hivi akiwa pale, anapanua mabawa kwa sababu tayari nimetoa ile yote ilikuwa na uchafu. Anakaa hivi akiangazia yale mawimbi ambayo yalikuwa yanampiga. Sometimes you have to face the battle. Praise the name of the Lord. Kama Yesu angepotea, tungepata uhai wa milele? Afike mahali aseme nimebebeshwa mizigo sana, mahali ambapo alikuwa anasema Eloi Eloi lama sabakthani, aseme enough, nimepotelea. Tungepata wokovu? Tungepata uzima wa milele? Tungerejeshwa kwa Mungu Baba? Hata wewe wacha kuzoea kupotea. Kila wakati ni kutoroka, kila wakati ni kutoroka. Kidogo kidogo mmekosana na mme wako, kutoroka every time. Wewe ambia mwenzako tia utuikaje oki. Saa zote kwenda kurudi, kwenda kurudi. Ara, tulia. And number 3 na ya mwisho, resting on high places. Resting on high places. Nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ, nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ. Rest on a high place. Ukikaa mahali pa juu, mahali ambapo hakuna watu wengi, hakuna makelele mingi, hakuna, si hata kwa kimombo huwa tunasema the higher you go, the cooler it becomes. Huko ni cool, hakuna manoise, hakuna nini, hakuna makelele, hewa ni safi, unaipumua vizuri. Wewe shida yako ni ya kwamba badala ya kukua tawi, wewe ni duck. Angalia mwenzako uone kama anakaa duck. Si mnajua duck? Si nafurahiaga sana wakati kuko na sewage karibu. Inapenda, utasikia saa zote iko hapo inapiga piga chapa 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 toko kokoko, hapo ndio inafurahia sana. Sasa shida yako ni kwa sababu wewe bado ni duck, toka kwa sewage. Kama unataka kupaa juu, kuwa tawi ambayo hutawahi iona imeflock, number 1. Hutawahi iona imeketi mahali pa uchafu, na hutawahi iona iking'ang'ania mamizoga huku chini. Praise the name of the Lord. Inaonanga hata panya ikiwa kule juu, inaona panya pale na itatoka kule juu shop na inang'oka nayo. Bwana asifiwe. Stay on a high place. How? Omba, Soma neno, read your Bible. Pray every day, pray every day. Read your Bible. If you want to grow the high place, soma Bible. Omba, wacha kungojea Sunday peke yake. Tunamngojea wa mwene, ni yeye atakuja kutusomea. Usigoje, kwa sababu nimekuambia nguvu ya wa mwene ni kidogo sana na huwa inafika mwisho. Praise the name of the Lord. Unaweza mgojea akose kukuja, lakini ukilisoma neno, Roho wa Mungu hatawahi kawia, atakuwa pale kukufafanulia. Tupe Mika 7:7 ndio tutakayomaliza nayo. Mika 7:7. Mika 7:7. Hiyo ndio tutakayomaliza nayo siku ya leo, ili tuombe na tumuamini Mungu. Lakini mimi want to go, na ni wewe unajisemea, si mimi. Sasa hili ni ombi lako tunapoenda kumalizia. Kwa mambo yote unayoyapitia, kwa uzito ulionao, kwa familia yako, kwa kazi yako, kwa ajira yako, kwa mambo yako yote, mtazamo wako na kila kitu unachokifanya, tegemeo lako ni wapi? Unatazama wapi? Sasa unajiambia wewe, want to go. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamgojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, tapata baraka. Kanisa limngojeao Bwana, limngojeao Bwana, kanisa limngojeao Bwana, watapata baraka. Heri wamkimbiliao Bwana, wamkimbiliao Bwana, heri wamkimbiliao Bwana, watapata baraka. Na mimi nimtumainiye Bwana, nimtumainie Bwana, na mimi nimtumainie Bwana, nitapata baraka. Na mimi nimtumainie Bwana, nimtumainie Yesu, na mimi nimtumainie Bwana, nitapata baraka. Tazama ewe Yesu, umetuambia ya kwamba tukikutumainia na tukutegemee, hata ikiwa ya kwamba nguvu yetu ni nadra, tunapokutumainia na kukutegemea ewe Baba, utatupa uwisho, utatuinua tena, utatusimamisha tena, na haswa utatujaza na wema na baraka zako ewe Baba. Nasi tutaangalia mahali ambapo umetutoa, tutashukuru na kuliinua jina lako. Tuko hapa mbele zako sisi wana wako, tumekutegemea na tumesema ya kwamba nasi tutakutumainia uliye nguvu zetu, hata kama sisi ni wadudu tulio wadogo tukionekana, na hata watu wakituangalia wanaona wakitukanyanga tu mara moja tutaisha, lakini umesema kwamba wewe ndiwe utakaye kuja kutusaidia. Twakutumainia, twakutegemea na twajiachilia kwako kama kanisa, walioko ndani hapa na kule nje, wanaokisikia hiki kipasa sauti popote pale. E Baba, matumaini yetu ni kwako. Twakuangazia macho yetu wewe mfalme, ili uweze kutuinua na kututengenezea meza mbele ya watesi wetu. Tuko hapa na tunasema sisi wana wako tumekusanyika mbele zako e Mwokozi. Na labda huko katikati yetu unasema, hata kama nimekusanyika na hawa watu, mimi si mwanake Yesu, mimi si mwana wake Mungu, sijawahi mpa maisha yangu anitawale, sijawahi okoka. Kila wakati natumainia binadamu, naangazia binadamu, najiambia nikiokoka niache kwenda kwa yule, nikiokoka niache kumfanyia haya, mimi nitakuwa nani? Na unasema Yesu, wewe ambaye umesema utakuwa msaidizi wangu, naja kwako siku ya leo, nataka uniokoe, unifanye kiumbe kipya, niweze kutembea nawe. Pia yule ambaye ako hapa, labda ni mzazi, Na anasema kwamba Mungu nakutumainia, kwa maana mtoto wangu niliyemlea na nikamleta nyumbani mwako, tazama mahali hapo yeye ni kama duck, anakula pamoja na mauchafu yote, ako kwa sewage, amekula madawa, amekuwa mtu mwingine, hata sielewi, hata saa hii sijui ako mahali gani, sijui maisha yake itakuwa namna gani. Na unasema Yesu, ningependa ukamchague huyu mwanangu na ukamfanya tai. Inua mkono wako pia pahali ulipo, tutaomba pamoja tunaposema sisi wana wako tumekusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, sisi wana wako tumekusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, twakulilia Bwana, tunakulilia Bwana, tunakulilia Bwana, haleluya Bwana, twakulilia Kama unainua mkono wako, ningependa niuone sasa. Nataka tumalizie ili niombe nawe unayeinua mkono, unayesema Yesu nikumbuke uniokoe, ama Yesu kumbuka wangu, kumbuka mzazi wangu, kumbuka mtoto wangu, kumbuka dada yangu, ukamwokoa, ukamfanya kiumbe kipya. Wewe uliyeinua mkono, njoo hapa, kimbia niombe nawe. Naiona mikono imeinuliwa. Wacha kuangalia kando na kando, sisi wote tuko kwenye uwepo wake Mungu Baba. Kama uko na ule ujasiri, njoo hapa, mimi nitaomba na niondoke. Nimesema kwamba nguvu ya mwanadamu na mimi ni binadamu, ni nadra sana na inafika mwisho inaisha. Njoo hapa tuombe. Nasema mara ya kwanza, njoo hapa tuombe. Wewe ambaye unasema ni mimi ninayejielewa. Wale lepers 10 kama hawangeenda kwake Yesu hawangeponywa, wangeachwa na ukoma wao. Njoo hapa tuombe pamoja. Nasema njoo hapa tuombe pamoja. Nasema njoo hapa tuombe pamoja. Naona mikono imeinuliwa. Njoo hapa tuombe pamoja. Mara ya kwanza, mara ya pili, nikifikisha ya tatu naweka hiki kipaza sauti chini na ninamalizia. Narudia tena mara ya mwisho, uko hapo unasema Mungu, huyu ni mtoto wangu, Mungu, huyu ni mke wangu, Mungu, huyu ni mzazi wangu, Mungu, huyu ni mimi. Njoo hapa tuombe. Wewe unayesema muokoe, mlinde, mtoe mahali alipo, mrejeshe kwako, ukamfanya tai akaweza kupaa juu kwa mabawa, maana wewe ni mweza. Njoo hapa tuombe pamoja. Baba Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, tazama mimi ni chombo chako, nimelinena neno lako, neno lako ni uhai. Baba Mwenyezi Mungu, naomba ya kwamba likatimize 30, 60, 100 kwa 100 kwa ajili ya utukufu wako. Asante maana wewe ni mweza, na kupa sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.